Baada ya uzaliwa wako na kwa usalama wa maisha yako uliogeshwa maji ya visima saba.
Binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize.
Kama mimi ni mtoto wa mwanamke aliyekuwa mgumba, Juma mimba yake ilipatikanaje? Kwa sababu ni dhahiri Juma ni mkubwa kunizidi mimi. Bado na swali la kujiuliza, Juma ni nani na ni ipi hadithi ya kweli kati ya hizi mbili? Mimi ni mtoto wa kwanza na ni wa pekee niliyopatikana kwa dawa za kienyeji, au mimi ni mbadala baada ya kuzaliwa Juma? Ni kweli mimi na Juma ni mtu na kakake? Nahisi kuna kitu kimejificha.
Shida kiapo, kiapo, kiapo. Tatizo kiapo, kiapo.
Wewe na Zulea, nyinyi wote mtu na dada yake, milala wote kwenye tumbo hili.
Shida kiapo, kiapo, kiapo. Na macho yameonana, onana, onana. Shida kiapo, kiapo, kiapo. Tatizo kiapo, kiapo, kiapo.
Juma, vipi? Mbona umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana? Unawaza nini?
Unajua kaka, mimi nawaza sana kuhusiana na ule nyoka aliyemgonga Zulea. Lile tukio huwa linakaa linajirudia mara kwa mara kwenye kichwa changu. Kiukweli nimekosa majibu kabisa.
Juma, wale ni nyoka tu wa kutumwa wa kichawi. Unajua hapa kijijini kwetu kuna ushirikina sana, na watu wanaelekeza sana ushirikina. Na hata hivi tumshukuru sana kuhani kwa sababu yeye ndiye mtu pekee aliyetusaidia sana. Sidhani bila ya yeye ni nini ambacho kingetokea.
Kweli atakiwa ashukuriwe sana, ashukuriwe sana kwa sababu ametusaidia. Japokuwa mimi hakuna kitu ninachokumbuka zaidi ya nakumbuka niliona Zulea akigongwa na nyoka, mimi nilisogea kwa ajili ya kwenda kumsaidia. Baada ya hapo sikumbuki chochote. Sana sana kumbukumbu zimekuja, najikuta nipo kwenye mkeka, natokea kwenye usingizi mzito, nyinyi mkiwa mmetuzunguka, tuko mimi na Zulea pale chini. Hakuna chokumbuka kabisa kaka.
Baada ya Zulea kugongwa na nyoka, yule kuhani alitokea. Na alivyotokea alitoa msaada mkubwa sana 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 sana. Mimi nadhani msaada wake ndio umefanya hadi mimi na wewe leo hii au muda huu tuongee. Kuhani ni mtu muhimu sana kwetu kwa sababu yeye ni mtu pekee ambaye anaweza kuongea na mizimu yetu.
Da. Kwa hiyo yule kuhani anaishi wapi?
Kuhani yeye anaishi katika msitu wa Kipo. Huko ndiko yaliko makazi yake. Juma yule ni mtu muhimu sana kwetu. Na sio jana tu. Kwenye maisha yetu yote yule amekuwa mtu muhimu sana kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza akazungumza na mizimu yetu, anaweza akaizungumzisha, yani hivyo yani. Wakati mwingine huwa nafikiria kwamba yule bwana sijui nini nije nimfanyie kwa yale anayotufanyia sisi.
Kwa sababu amekuwa muhimili sana kwenye maisha yetu. Amekuwa ngao kubwa sana kwenye maisha yetu Juma.
Mimi nafikiri cha msingi ni kumzingatia tu.
Yeah.
Kumzingatia kwa sababu inawezekana hata masuala yetu ya mashamba haya yeye pia akatusaidia.
Yeah. Ni sawa. Ni sahihi unachokizungumza. Ni kweli. Na inabidi kweli iwe hivyo, tumzingatie kwa sababu ni mtu ambaye ametusaidia sana. Kwa hiyo sisi tusipofanya hivyo tutakuwa hatutendi haki kwake.
Basi sawa kaka, maana mimi nilikuwa nimekaa nawaza sana, nimewaza sana, nimewaza mpaka nimefika mwisho naona majibu sipati maskini.
Ah, usiwaze bwana. Hayo ndo mambo. Kwa sababu unaweza ukawaza sana hapa, mwisho wa siku ukatengeneza vitu vingine kwenye mwili wako. Hii ni dunia bwana. Binadamu wanaishi kwenye hii dunia. Na binadamu wenyewe ana mambo mengi sana. Unaelewa ndugu yangu?
Sawa.
Shetani yupo kazini. Kazi yenyewe ndo hizi.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Naona mbuliza nyingi afu tena kuna mba.
Sasa mwanangu mpaka umefikia hivyo, mimi nipoje?
Sio poa. Ila sawa. Mama, leo mchana tunakula nini?
Leo tunakula samaki, tunachanganya bamia, nyanya chungu, tunaunga na nazi.
Mama, mimi nyanya chungu bwana, mama mimi sitaki.
Mwanangu vipi?
Sitaki nyanya chungu, labda bamia.
Juma.
Naam, shikamoo mama.
Marahaba. Karibu mwanangu.
Ah, Zulea hapana. Hapana Zulea, Sky.
Karibu.
Ah, usinuke, Sky Zulea.
Karibu ukae mwanangu.
Hapana mama, Sky. Nimekuja tu kuwatembelea, kuwasalimia.
Nashukuru mwanangu. Lakini karibu.
Ah, mama hapana, Sky, nashukuru. Zulea. Samani, naomba tuongee kidogo.
Nenda kakako sinakuita.
Nihurumie, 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 moyo nihurumie, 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 moyo nihurumie.
Ah, Zulea. Samani, mimi kuna kitu nataka kujua. Kama utojari, unaweza kuniambia tu kwa uchache tu unachokifahamu kuhusu hilo. Hivi unafahamu nini kuhusu kuhani? Zulea, mbona unaonekana kama umeshtuka sana?
Hapana Juma, sikutegemea kuniuliza swali kama hilo, lakini kwa sababu unataka kujua nitakwambia. Mimi na Koani tuna historia ndefu sana.
Sasa mwanangu Zulea, kama mama yako amegoma kuolewa na mwanaume huyu utafanyaje? Itabidi tu ukubali kwa sababu yule ni mzazi wako.
Mimi nishachoka kukaa nyumbani. Kila wanaume wanaokuja mama wanawakataa. Mimi nitakaa nyumbani mpaka lini? Na mimi nahitaji sasa nitoke niwe na mji wangu. Nahitaji kuwa na mume wangu. Na mimi nahitaji kuwa na familia kama wenzangu. Angalia mabinti wenzangu hapa mtaani ama hapa kijijini kwetu. Wote shangazi wameshaolewa. Kasoro mimi tu mama ananing'ang'ania kukaa nyumbani. Mpaka lini shangazi mimi nitakaa nyumbani? Shangazi. Katokea huyu mwanaume saizi shangazi. Nampenda. Nampenda shangazi. Lakini mama hataki kabisa, hataki kabisa mimi niolewe shangazi. Hebu naomba nisaidie kwenye hili.
Lakini tutafanyaje? Na yeye ndo mama. Huenda kuna kitu kakiona kwa wanaume.
Ndio kila wanaume wanakuja pale nyumbani mama hataki.
Sasa sikiza nikwambie shangazi. Katika kijiji chetu kuna kuhani anaona la mbele na la nyuma. Mimi nakushauri uende kwa kuhani wetu kwenye msitu wa Kipwa. Huko ndo utaupata ukweli kama huyo mwanaume anakufaa ama hakufai. Umesikia mwanangu?
Sawa shangazi. Acha mimi niende. Huenda akanipatia ufumbuzi kuhusu jambo hili.
Kiapo kinatafuna moyo wangu, ah, moyo wangu. Kiapo, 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 kiapo.
Nimekuja. Naomba usaidie Maanga. Mimi nataka kuolewa Maanga. Nataka kuolewa na mwanaume ninayempenda lakini mamangu hataki.
Zulea, wewe ni binti wa pekee sana katika familia yenu. Utaolewa tu, lakini sio na mwanaume huyo unaomhitaji, kwa sababu wewe upo ndani ya ahadi. Hata mama yako analitambua hilo, na ndio maana hahitaji kabisa wewe uolewe na huyo mtu.
Maanga, mimi nitaka hivi mpaka lini? Wanaume wangapi wanakuja pale mama anamkataa? Maanga, kumbuka mimi ni mwanamke. Nimeshakuwa sasa mtu mzima Maanga. Na mimi nahitaji kuwa na nyumba yangu. Nahitaji kuolewa Maanga. Nahitaji kuwa na familia Maanga. Nitaishi hivi mpaka lini Maanga? Naomba nisaidie babangu kwenye hili.
Zulea, kwa sasa hilo halina msaada, na endapo utalilazimisha litakukuta janga moja la hatari sana katika ndoa yako.
Hapana Maanga, mimi lazima niolewe. Lolote linikute tu Maanga, lazima nitaolewa.
Ana ukweli. Ahadi, ahadi lazima itimie, ahadi, ahadi lazima itimie, kiapo, kiapo lazima kitimie, kiapo, kiapo.
Kiapo kinatafuna moyo wangu, ah, moyo wangu.
Ni kweli kama alivyotabiri kuhani, niliolewa na mume wangu, lakini baada ya muda mchache ya ndoa yetu mume wangu alifariki. Tena alikufa kifo kibaya sana cha kugongwa na nyoka. Na tangu afe mume wangu, huwezi amini, sikuwahi kuwa na mwanaume yoyote mpaka hivi leo.
Pole sana. Naona kuna kitu natakiwa kufanya. Na ni umbali gani kutoka hapa mpaka kwenye msitu wa Kipo?
Ni kama lisali moja kwa mwendo wa miguu kutoka hapa.
Kuna kitu natakiwa nifanye. Basi nashukuru sana Zulea. Samahani pia kwa usumbufu.
Sawa, usijali.
Mimi sirudi tena huko. Utaenda kuniagia kwa mama.
Aya, sawa.
Mioyo inapendana, pendana, pendana, na macho yameonana, onana, onana. Shida kiapo, kiapo, kiapo.
Kalim, wakuu wametupa kibali cha kubadilika kuwa kiumbe chochote kile, na tusirudi ujinini bila hamali yetu kutoka kwa Juma. Tutumie nguvu yoyote ili tuipate hamali yetu.
Sawa, lakini kwa sasa Juma ana ulinzi mkali kutoka kwa kuhani.
Kwa mamlaka na ukuu niliopewa, naamini kuhani hatoniweza.
Na kuamini Hadija, naamini utashinda kama ulivyoshinda mwanzo. Nguvu moja, wanajini ni wamoja.
Nguvu moja, wala jini ni wamoja.
Nilijua tu utakuja. Juma, karibu sana nyumbani. Karibu sana nyumbani kwako Kipo.
Asante kuhani. Nimekuja. Nataka kujua mimi ni nani. Baba na mama yangu wako wapi?
Wewe ni Juma, ni mtoto wa pekee kwa baba na mama. Wewe ulizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1997 saa 7 za mchana. Baada ya uzaliwa wako na kwa usalama wa maisha yako uliogeshwa maji ya visima 7.
Na wazazi wangu wako wapi? Naomba kujua tafadhali.
Juma, leo ni Alhamis, ni siku ya mapumziko kwa wazee wako, na ndo wao ambao wana uwezo wa kuniruhusu mimi cha kukwambia wewe. Kwa hali hiyo sasa, Juma, utatakiwa uje kesho Ijumaa, ni siku ya 7 ya wiki. Utatakiwa ufike hapa saa 7 za mchana.
Sawa. Sawa.
Juma, hiyo sio njia ya kufata. Fata njia hii, ndio njia ambayo wenzio wanapita na kufika hapa kwangu, na ndio njia utayokuwa unaitumia kila unapofika hapa. Juma karudi. Juma kabwela, Juma. Juma kabwela.